Basi tuendelee katika sehemu ya pili ya kibao chetu hiki cha mimba ya kijakazi, tuweze kujua ni nini ambacho kilijiri ndani ya mkasa huo. Mimi naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Karibu sana. Baada ya kupelekana pale ukumbini ambapo Sudi alianza kunipunguza nguo moja baada ya nyingine. Sasa pale kifua changu kilipogusana na chake, nikasikia Sudi anasema kifua kimenipa ukichaa hiki. Oh my God, alisema, kisha akaanza kushika kifua changu kwa namna ambavyo nilikuwa na hisia nyingi, nikaa nalalamika tu. Yeye ndo kabisa. Yaani alikuwa ni kama anakutana na mwanamke bikra tu kwa mara ya kwanza, kwa sababu hakuna ambacho nilikuwa nakifahamu. Akazilamba chuchu zangu mpaka nikawa nahisi kuchanganyikiwa. Akanilaza kwenye sofa, kisha akanataka kujipimia. Mwisho akazama kule. Yaani ingawa nilikuwa nimezaa ila bado kitu kilikuwa tight. Nikashangaa mwamba analalamika sana. Yaani alilalamika mno. Kisha akatoa mashine yake akamwaga nje. Na baada ya hapo akasimama kwa uchovu na aibu sana. Kisha akaelekea chumbani kwake. Hakujali hata ameniachaje, na mimi nikajikokota na kuanza kuelekea chumbani kwangu ambako ndo huwa nalala na mtoto wangu. Mwili wangu ulikuwa bado uko hoti vibaya mno. Na nahisi hata Sudi naye alikuwa kama mimi tu, kwa maana alikaa kama nusu saa hivi. Sasa niko kuoga, nikaa nasikia mlango unagongwa. Yaani kitendo cha kufungua tu mlango, akanivaa. Akaanza kunikisi kwa dakika kadhaa, kisha akanibeba na kwenda kunikalisha kwenye dressing table ambayo ilikuwa pale chumbani kwangu. Kisha akaanza kujipimia. Yaani alikuwa ni kama kavurugwa hivi. Akawa analalamika na kusema, umeweka nini? Kwa nini mama? Kwa maana anasikia raha. Yaani nasikia raha sana. Yaani alikuwa analalamika vibaya mno. Akaniambia inabana, yaani ina joto sana mama. Akawa anagugumia pale, na hapo mimi sina kitu ambacho nakijua kuhusu hayo mambo. Nilikuwa nasikiaga tu kuwa watu wanakata viuno, ila hata sikuwa najua hicho kiuno kinakatwaje. Nikawa najaribu kujitingisha tingisha. Sikuwa najua kama nilikuwa napatia au la, kwa maana alikuwa analalamika tu. Ndio nikazidi kujitingisha tingisha ili na mimi nisionekane nipo nyuma. Mara akanibeba na kunishusha chini, kisha akanikalisha kitandani. Yaani ulikuwa ni mwendo wa kunibatazari tu. Na sijui hata alikuwa ni masaa mangapi. Ila tumekuja kushtuka tunasikia adhana ya saa 11 alfajiri. Sudi alishtuka kisha akasema I'm sorry, kisha akaondoka zake. Sasa huyu anasema sorry kwa sababu gani? Mbona mimi nimesikia raha? Ingawa mwanzo nilikuwa naumia, ila baadaye nikawa nasikia raha ajabu. Sasa baadaye akanifuata na kuniambia kuwa nitakulipa. Nikawa najiuliza kumbe alikuwa anamaanisha kuwa atanilipa kwa kunitumia. Nikamuuliza, yaani unamaanisha kuwa unanitumia kama mdada ambaye unamnunua sio vinginevyo eh? Ila hata hakunijibu, akaniinamisha tena. Kisha alipomaliza akaniambia samahani, sikupanga kufanya hivi, ila nilikuwa na hisia sana na nilishindwa kujizuia. Naomba unisamehe sana, kwa maana sikuwahi kufikiria kama nitaweza kutembea na mdada wa kazi, ila ningewezaje? Maana wewe ndo mwanamke ambaye upo mazingira yangu, na nakuahidi kuwa sitokaa nirudie tena nilichokifanya hiki, na nakuahidi kuwa nitalipa kila ambacho nimekifanya kwa gharama zozote zile ambazo unazitaka, alisema Sudi, kisha akafungua mlango na kuondoka zake. Sio siri, nilijisikia vibaya sana. Zayana alishanifungulia akaunti, sasa nikawa nimekaa na shangaa shangaa, mara nikaona ujumbe kwenye namba yangu ya simu inasema kuwa amepokea kiasi cha shilingi 70,000 kwenye akaunti ya CRDB. Nikawa nimetoa macho, mara ikaingia SMS kutoka kwa Sudi inasema nimeshakutumia pesa yako ya huduma. Sio siri, nilijisikia vibaya sana. Kwa maana kwa nini aseme kuwa huduma nilompa anailipia? Kwamba akanichukulia mimi kama changudoa au kwa kuwa mke wake amemsumbua sana Ndio anaona wanawake wote ni wale wale. Nilishinda vibaya sana ile siku, ila nikawa najikaza tu. Hata Sudi aliporudi aliendelea kunichukulia kama mfanyakazi wake wa ndani. Sio siri, nilikuwa najisikia vibaya sana. Kuna muda nilikuwa natamani sana kuondoka, ila kila nikimwangalia mwanangu napata ukakasi. Maana nilikuwa nawaza wazazi wangu wanaweza wasinielewe wakati ambao ninarudi nyumbani na mtoto. Hata kama Sudi hatotaka kunioa, sikuwa tayari kumuona mwanangu analelewa na mwanamke mwingine wakati nilikuwa hai. Basi ikawa ndo michezo yake Sudi, yaani akiwa ananitaka ananitumia, akimaliza ananilipa. Nilikuwa nakubali kwa kuwa nilikuwa nampenda, tena nilikuwa nampenda sana. So hata nguvu za kumkatalia sikuwa nazo kabisa. Yaani kwa kila alipokuwa ananihitaji nilikuwa nakwenda mwenyewe kwa hiari yangu. Na akili za Sudi zikawa zinamtuma ni kwa sababu ya pesa. Yaani huku mwenzake nakwenda kufanya mapenzi na yeye ananichukulia kama malaya tu. Maisha yaliendelea, na kama tunavyojua kuwa hakuna marefu yasiyo na ncha. Siku moja mtoto alikuwa amelala mapema sana, na Sudi akanifuata kama kawaida yake na kutaka haki ya ndoa. Utasema kanioa vile. Nilikataa. Akacheka kwa dharau sana, kisha akasema, ni kwamba umejaa hela au vipi? Nikamwambia nimechoka, maana naona kama unanidhalilisha. Naomba kama unataka mwanamke uende ukamchukue mwanamke huko anayejiuza na umlipe unachonilipa, kwa maana mimi sitaki kuendelea kufanya huu ufuska. Nilisema. Akaniambia sasa kwani kuna shida gani? Na wakati kitu ni kile kile. Kule nakwenda kutoa pesa na hapa nitatoa pesa tu. Au hutaki mteja? Sudi aliniuliza. Nikamwambia mimi sio malaya, mimi sio kahaba. So naomba uniheshimu. Sudi akacheka kisha akasema hata makahaba wakiulizwa wanasemaga wao sio makahaba. Ila uzuri sijawahi hata mara moja kukuita kahaba. So wewe sio kahaba. Ni mtumishi wangu ambaye unanihudumia kila kitu mpaka kwenye mambo yangu ya ndani. Kwa maana siwezi kukuelewa kuwa wewe sio kahaba, na wakati kila ninapokuhitaji unakuwepo, na hata siku ya kwanza nilipokuhitaji hukuonesha dalili ya kunikataa, kwa maana umeshazoea. Ila nilishangaa kitu kimetight. Ila tuseme tu ukweli, unajua kujitunza sana, alisema Sudi. Nikamwambia unaweza kuniita vyovyote vile unavyotaka, ila kaa ukijua kuwa nilifanya kila kitu ni kwa sababu nakupenda na ni kwa sababu nina hisia sana na wewe, na isingekuwa hivyo huenda nisingefanya nilofanya na wewe. Sudi alicheka kisha akasema, eti kunipenda? Umeanza lini kunipenda wewe? Na wakati wewe ndio umeshirikiana na yule mwanamke kunibambikizia mtoto. Ni kwamba ameshakariri kwamba nina roho nzuri eh? Ndio maana mkanilazimisha kuwa mtoto ni wa kwangu. Ila ukweli ni kwamba wewe na huyo mpuuzi mwenzako wote ni wajinga tu na ni malaya msiokuwa na adabu kabisa, na hakuna mwanaume ambaye anastahili kuoa wanawake kama nyie, alisema Sudi. Aisee, nilijisikia vibaya sana kwa maana niliona kama ananitukana, ila sikuwa na la kufanya, maana kama ndo kuongea kishaongea, hata iwaje maneno hayawezi kurudi kwenye kinywa. Nikamsogelea na kumnusa kwa maana nilijua labda amekunywa pombe, ila hakuwa ananuka pombe aina yote ile. Nikaona ananifanyia kusudi. Nikamwangalia kisha nikasema, najua nimekubambikizia mtoto, naomba unisamehe sana kwa hilo. Kisha nikamtaka atoke chumbani kwangu. Roho ilikuwa inaniuma sana kwa maana nilikuwa nampenda, na kumbe yale mapenzi alikuwa anamuonesha mtoto alikuwa anamuonesha kinafiki tu. Nikaanza kupanga nguo zangu na za Salha. Nikawa nasema kuwa kukipambazuka tu naondoka zangu, siwezi kuendelea kujiumiza moyo wangu. Basi siku hiyo hata sikumwandalia chai. Akaja mpaka chumbani kwangu akawa kama anataka kugonga. Nilikuwa namsikia kabisa, ila nikawa nasema kuwa acha tuondoke, kwa maana nimevumilia kwa muda mrefu maumivu ya hisia zangu, na nimevumilia kwa muda mrefu dharau na kebehi zake. So nikaona kama nikiendelea kukaa nitazidi kujiumiza. So bora nikaanze maisha yangu, na ikiwezekana hata nitafute mahusiano, kwa maana natamani sana hata ningekuwa na mwanaume wangu, kwa maana nimechoka kuwa single.
Basi alipoondoka nikamwamsha mwanangu. Baada ya hapo nikamwandaa, na baada ya kumwandaa nikamlisha na mimi nikala, kisha nikambeba mwanangu mgongoni na kuanza safari. Hapo hata sijui nilikuwa nakwenda wapi, na sikutaka kwenda hata kwetu, maana nilikuwa najua kuwa akitaka kufuatilia atajua tu, kwa maana alikuwa na namba za wazazi wangu. Nikaenda kupangisha, nikanunua godoro na vyombo kidogo. Nikaanza kuishi na mwanangu. Hapo nina akiba yangu na hata sikuwa najua kuwa nitafanya kazi gani nikiwa na mtoto mdogo vile. Usiku nikashangaa simu yangu inapigwa, kuangalia ni Sudi. Sikupokea. Akawa anapiga kwa fujo sana, ila sikupokea hata mara moja. Mwisho akatuma SMS inasema, nashukuru sana, naomba kamtafutie mwanangu baba, kwa maana najua huyo ulioenda kwake ndo baba yake. Ila pia sikumjibu na nikamblock kila mahali. Maisha yangu yakawa yanaendelea. Hapo nina mawazo balaa. Yaani nikawa nawaza, ikitokea siku pesa zangu zikaisha itakuwaje? Kwa maana sikuwa na hata wazo lolote lile la biashara, hivyo nikawa natumia pesa kwa mahesabu sana. Sasa nilikuwa mjinga sana, kwa maana sikubadili laini. Kumbe baada ya Sudi kuona siku zinakwenda na hanioni, akajua ni lazima nitakuwa nimeondoka. Akafuatilia mpaka akajua kwetu. Akatuma mtu akwenda kuniangalia, akaambiwa kuwa sijafika kule ni kwa muda mrefu sasa. Akawa anahisi kuchanganyikiwa, kwa maana hakujua atanipata wapi. Sasa siku moja nikapigiwa simu na namba ngeni. Ilikuwa ni sauti ya kike na sikuwa naifahamu kabisa. Nikasikia mambo, huyo dada alisema hivyo, kisha akajitambulisha kwamba anaitwa Aneti. Akaniambia kuwa amepewa namba yangu na Zayana, na Zayana anataka kujua naendeleaje. Sasa kwa akili zangu nilikuwa nataka kumrusha roho, kwa maana nilikuwa nampenda sana Sudi. Sasa niliposikia jina Zayana nikajua amerudi kumchukua mai wangu. Nikataka kujionyesha kuwa sina shida naye. So nikamjibu yule dada kuwa nipo naishi na mpenzi wangu na nilishaondoka kwa mume wake, na arudi tu kwa maana nimeshamchoka. Nikasikia, mshenzi wewe, malaya, lazima nitakupata. Unaenda kumpeleka mwanangu kwa wanaume wengine, sio? Sijui wanawake wengine kwa nini hamna hata huruma kwa viumbe ambavyo mmevizaa wenyewe. Ila nisiongee na wewe vizuri, kwa maana wewe ni mshenzi tu. Nikikupata utanijua mimi ni nani. Nilisikia sauti ya Sudi ikisema hivyo, nikamjibu labda unipate maiti. Nilijibu kisha nikakata simu. Nilipokata simu nikaanza kutetemeka, nikawa nawaza nifanye nini. Ndio wazo sasa likanijia kuwa natakiwa kusajili laini mpya. Kumbe sikujua kuwa Sudi alikuwa ananifuatilia tayari na alikuwa amesha track simu yangu na tayari alikuwa anajua nilipo. Asubuhi wakati nimemaliza zangu shughuli, nikamwona mtoto mdogo anakuja upande wa chumba changu ambacho naishi. Mara ghafla nikamwona Sudi alikuwa yuko peke yake. Nilikuwa nimembeba mtoto na nilikuwa najiandaa kumweka mtoto mgongoni. Wakati huo akaja akanikwapua mtoto, kisha akapitiliza ndani kwangu moja kwa moja. Nikamwambia unataka nini wewe? Akanambia yuko wapi wewe mjinga mwenzio? Sudi kwa sauti ya ukali aliuliza. Nikamwambia mjinga gani? Akanambia sio bwanako, nataka kumuona huyo mwanaume anayeishi na wewe. Nataka kumjulisha kwamba mwanangu jambo lolote likimpata najua nitamfanya nini. Maana siwezi kuona mwanangu analelewa na mwanaume mwingine tena na mama kama wewe. Akawa anasema Sudi. Tena alikuwa anaongea kwa sauti kubwa na ya ukali sana. Mpaka majirani wakawa wametoka wanaangalia ni nani huyo aliyekuwa anaongea. Kuna mwanamama mmoja akaja mpaka pale alipokuwa amekaa Sudi na kumshika bega, kisha akasema, huyu dada amehamia hapa hana hata miezi mitatu. Na toka amekuja kukaa hapa hata atokagi ndani zaidi ya kwenda bafuni kuoga na kumwaga maji machafu. Na mimi sijawahi kabisa kumuona akiingiza mtu yoyote humo ndani. Yaani sio tu wanaume, hata wanawake hajawahi kuwaingiza. Na mpaka muda huu sidhani kama ana mtu yeyote yule ambaye anaweza kumuita kama rafiki tangu amekuja. Alisema yule mwanamama, na alikuwa anaongea kwa sauti ya utulivu sana. Sudi akamgeukia yule mama kisha akamwambia, nashukuru sana mama na asante sana kwa kunipa amani. Usijali, kwani huyu ni mke wako au ni dada yako? Aliuliza yule mama.
Ni mke wangu na najua nimemkosea sana, na ndio maana akaondoka nyumbani. Mama, naomba uchukue kila kitu ambacho anakimiliki, kwa maana sasa hivi naondoka na mke wangu, alisema Sudi, kisha akanishika mkono, kwa maana mkono mmoja alikuwa amemshika binti yetu Salha na mkono mwingine akanishika mimi. Akaanza kutukokota mpaka kwenye gari. Yaani mtaa ambao nilikuwa nakaa, kila mtu akatoka nyumbani kwake, wakaanza kunishangaa. Mpaka nikawa naona aibu, kwa maana kule Sakina kwa Sudi, eneo la nyumba ambayo anaishi ni uzunguni fulani hivi, ila huku kwengine ni uswahilini mno, na sikuwa hata najua naishi wapi. Basi akanipeleka mpaka nyumbani na hakunisemesha jambo lolote lile siku hiyo, kwa maana nilifika nyumbani nikakuta nyumba safi na chakula kilikuwa mezani. Na baada ya kula na kumlisha mtoto, nikashangaa na kuja mtu na kumchukua Salha. Kisha nikabaki ukumbini na Sudi, ila ukweli nilikuwa nimeshamchoka na maneno yake ajabu ajabu. Akaniambia, najua nimekukosea sana, ila ulitakiwa unifokee kama ambavyo ulifanya nilipokuwa nimechanganyikiwa kuhusu mke wangu. Wewe ndiye ambaye ulinirudisha kwenye mstari. Kwa nini safari hii hukunirudisha kwenye mstari na ukachukua maamuzi ya kuondoka tu nyumbani? Unajua nilikuwa nateseka kiasi gani? Naomba nikuahidi kuwa sitokaa tena nikakudhalilisha wala nikakudharau, na nakuahidi kuwa hii nyumba itakuwa kama sehemu yako pendwa, kwa maana nitahakikisha nakupa kila ambacho nakitaka na unapata amani na furaha ukiwa hapa duniani, alisema Sudi, na nikamuitikia tu kwa kichwa. Kisha nikawa nataka kuondoka, nikashangaa mtu ananivuta, kisha tukawa zero distance. Akanambia, mbona haunijibu? Au ndo bado una hasira na mimi? Nikamwambia sina hasira na wewe, bali nakuonea huruma, kwa maana unachanganya mapenzi na stress zako, na kingine unamnyanyasa mtu pekee anayekuelewa na ambaye anaweza kukusababishia ukawa na furaha au huzuni. Naomba unisamehe sana, kwa maana nilijidhalilisha kwako, na usijali, sitokaa niwe vile tena. Nitahakikisha heshima kati yetu inakuwepo kama ilivyokuwepo mwanzo, na nitaendelea kukuchukulia kama bosi wangu na wewe endelea kunichukulia kama mfanyakazi wako, nilisema, kisha nikanyanyuka na kuondoka. Hata kama nilikuwa nampenda sana Sudi, ila sikutaka tena endelee kunipeleka anavyotaka yeye. Yaani akiamka tu ananipeleka huku, akitaka ananipeleka kule. Nilichoka na hayo maisha. So niliamua kuwa mimi na sio kumkubali haraka haraka tena, kwa maana ili niweze kuishi naye ni lazima nikatae kupelekeshwa na hisia na niache akili yangu iniongoze. Basi Sudi akabadilika sana, akawa ananijali. Hata kama tukitoka kwenda kutembea na mtoto, alikuwa anaweza kuongoza na mimi, tofauti na mwanzo alikuwa anatangulia mbele. Nilikuwa kila ninachokitaka nakipata kwa wakati. Kuna muda nikawa nahisi kama ameshaanza kunipenda, ila nikawa nauambia moyo wangu kuwa uache kiherehere, kwa maana hajasema kama ananipenda, so anatakiwa kutulia na kuacha hatima iamue kila kitu. Alikuwa anapenda sana kunitoa out na kila wakati akawa ananisifia sana kuwa nimekuwa mrembo sana kwenye hicho kipindi. Mimi nikawa nacheka tu na kumwambia asante. Sasa siku moja alikuja kutembelewa, na ndo siku ambayo nilijua kuwa Sudi alikuwa na mdogo wake, na mdogo wake alikuwa ni mwanajeshi na hajaoa, na mpaka wakati huo Sudi hakuwa amemwambia mtu yeyote yule kama mke wake wameachana na amekwenda kufanya kazi kwenye madanguro. So hata mdogo wake alipokuja akawa anajua kuwa Zayana yupo na huenda amesafiri au ametoka kidogo kwenda kuwasalimia wazazi wake. Kweli nikamzoea sana, kwa maana ndo nilikuwa nashinda naye nyumbani. Siku moja Sudi alichelewa kurejea nyumbani. Sasa mtoto alikuwa amelala na tukawa tumemlaza ukumbini. Alafu nimeingia chumbani kwa huyo mdogo wake Sudi, alikuwa anaitwa Suleimani. Tukawa tunaangalia movie, ilikuwa ni movie ya mazombi. Sasa nikawa napiga kelele, zile kelele za kuogopa. Kuna muda nikawa namuona yule zombi namna anavyomtoa mtu utumbo. Nikajikuta nimejificha kwenye kifua cha Suleimani. Mara ghafla Sudi akaingia pale chumbani bila hata kubisha. Tukashangaa anaanza kugomba. Akasema, "Yaani nimemwacha mtoto ukumbini na mnafanya mambo yenu huku chumbani. Hivi wewe ni mama wa aina gani?
ambaye hata huoni kama sasa hivi ni usiku na mtoto anang'atwa na mbu? Na licha ya mbu, je, kama kuna mtu atakuja kumuiba mtoto? Sudi aliuliza, kisha akaniangalia na kusema, eti Saria, kuna mtu utakuja kumlaumu kwa uzembe wako? Alisema Sudi kwa sauti ya ukali kidogo. Basi nikasimama na kusema samahani sana bosi. Hakujibu, akawa anatuangalia kama anatukagua na mwisho akasema, nenda kanipikie, najisikia njaa. Ila kaka, kuna chakula kwenye hotpot, nadhani ungeenda kula tu, alisema Suleimani. Kwani nani ambaye kasema kuwa mimi nataka chakula cha kwenye hotpot? Hebu kanipikie ugali, niandalie na nyama na kachumbari, alisema Sudi. Nikasimama na kuanza kuelekea jikoni, ila kitendo cha mimi kutoka na kuanza kuelekea jikoni, nikashangaa namuona Sudi ananivuta kisha akanikisi. Mara Suleimani akatoka akaanza kutuangalia kama haamini vile. Mimi mwenyewe nilishangaa, nikajikuta nimemweka Sudi kibao, akashika shavu kisha akamwangalia ndugu yake ambaye alikuwa anatuangalia. Sudi hakusema na mtu na kuanza kuelekea kwenye chumba ambacho analalaga na ndugu yake akamfuata nyuma. Nikawa nasikia kama watu wanabishana, nikambeba mtoto nikampeleka ndani, kwa maana hatukumtendea haki kwa kweli kumwacha alale kwenye kochi. Nikamwekea na neti kisha nikaendelea kusikiliza hayo mabishano. Lakini kaka, wewe si umeoa? Nini ambacho umefanya muda mfupi uliopita? Hebu niambie ulichokifanya, kwa maana sikuelewi kabisa. Suleimani akawa analalamika, mimi na Zayana tumeshaachana, so sina mke sasa hivi, na nilichokifanya ni bahati mbaya, kwa maana unajua ni namna gani ambavyo na waheshimu watu, so siwezi kutembea na house girl. Akawa anasema Sudi na mdogo wake. Nikashangaa anatoka nje kisha akanifuata na kunishika mkono, kisha akasema anataka kujua kila kitu. Akaenda kukaa na mimi chumbani kwangu na kuanza kunihoji, ila sikutaka kusema chochote kile. Nikaendelea kusema ile ilikuwa ni mara ya kwanza na Sudi ananiheshimu sana. Suleimani alionekana kunielewa, basi akawa anatoka zake. Tukashangaa tunamkuta Sudi mlangoni, ila hata Suleimani hakumsemesha, akampita na kuondoka zake. Basi kesho yake asubuhi nikaamka na kumwogesha mtoto kisha nikampa maziwa yake ambayo huwa yapo chumbani kwangu. Nilipohakikisha kuwa mtoto yupo sawa, nikatoka nikiwa na mtoto. Nikashangaa nakutana na kikaratasi kwenye mlango kinasema, mambo mrembo, umeamkaje? Naomba utakapoona hii karatasi utabasamu na ushuke ukumbini. Hiyo karatasi ilikuwa inasema hivyo. Basi kweli nikatabasamu na kujua kuwa Suleimani ndo alikuwa amefanya vile. Nimefika ukumbini nikaona ua na apple na karatasi inasema toka nje. Basi kweli nikatoka nje. Nimefika kwenye mlango wa nje nikaona karatasi inasema njoo kwenye gari. Basi nikiwa na mtoto nimembeba, nikawa naelekea parking ya magari. Nimefika kwenye gari nikakuta mlango mmoja umefunguliwa. Niliposogelea nikamkuta Sudi kashikilia maua kisha anatabasamu na kusema Happy Mother's Day mama. Hakika wewe ni mama bora sana kwa binti yangu. Yaani katika kitu ambacho siku zote namshukuru Mungu ni kukutana na wewe Saria. Wewe ni zaidi ya mama kwa binti yangu. Umekuwa rafiki wa kweli kwetu na ninajivunia kuwa baba wa mtoto wako. Akasema Sudi mpaka nikaanza kutabasamu. Nikamwambia asante. Nilimjibu Sudi naye akatabasamu kisha akasema you are welcome mama. Basi akamchukua mtoto, ikabidi nimuulize Suleimani yuko wapi. Nikashangaa Sudi anakunja sura kisha akaniambia kuwa amekwenda kwenye mazoezi. Kisha kwa hasira akamchukua mtoto na kuingia naye ndani. Ikabidi na mimi nimfuate kwa nyuma. Hapo kanuna hatari. Hata sijui amenuna kwa sababu gani. Akaniuliza, unampenda sana Suleimani eh? Nikamwambia nadhani kwa maana ni kijana mzuri na ni mcheshi sana na ana upendo na moyo mzuri. So ni ngumu sana kumchukia mtu kama Suleimani, kwa maana kama mamako amezaa basi pale amezaa mwamba. Nilisema hivyo kwa uzuri tu, kumbe mwamba kama inde. Basi tukawa tunaangalia movie, ila hakuwa na raha kabisa yani. Mara Suleimani akanipigia simu na kuniuliza kwamba aje na zawadi gani.
Kabla sijamjibu nikamsikia Sudi anasema kuwa tunatoka tunakwenda kupata lunch na tutafunga mlango. So unaweza kuzunguka zunguka mjini ukarudi jioni na tukirudi tutakwambia. Nikaa namwangalia Sudi kisha nikamuuliza ni kwamba hataki mdogo wake aje au? Kwa maana sidhani kama tuna mpango wa kutoka leo. Akanambia hii nyumba ni yangu na naishi na mtu ninayemtaka. So sitaki maswali yako. Alisema Sudi kwa sauti ya ukali kidogo. Nikamwambia mbona kama unafoka sana, shida ni nini? Eti jamani Sudi. Eti baba Salha, shida ni nini? Akanambia kwa sababu nakupenda. Nakupenda sana Saria. Alijibu Sudi kisha akaangalia chini kwa sekunde kadhaa, kisha akaanza kunisogelea na kusema, samahani kama nitakuwa nimekukosea Saria. Ukweli ni kwamba nakupenda sana mama. Yaani ulivyoondoka nilikuwa nahisi kuchanganyikiwa kabisa. Kwa maana nilihisi na wewe utaniacha kama alivyofanya Zayana. Sio siri, nimemisi kila kitu kutoka kwako. Natamani utamu wako uwe wangu tu. Natamani mimi peke yangu niwe kwenye kinywa chako. Natamani unipende sana kama ninavyokupenda na uishi na mimi kama mume wako, kwa maana nakupenda sana Saria. Mwanzo nilikuwa nahisi tu ni mihemko inanisumbua, ila kwa sasa hivi nina uhakika kuwa nakupenda na najiona kabisa kama siwezi kuishi mbali nawe Saria. Alisema Sudi kisha akamweka mtoto chini na akanikumbatia. Kwa nini ulikuwa unanitolea maneno ya ajabu kama unanipenda? Nilimuuliza huku Sudi akiwa bado kanikumbatia. Akaniambia nilikuwa naamini kuwa wewe ni kama Zayana, ila nikaja kugundua kuwa mimi ndo nilikuwa nampenda sana, ila yeye alikuwa ananitumia tu. Na alipompata mwanaume bosi kuliko mimi, akawa ananidharau na kuniacha, na kibaya zaidi aliniigizia kuwa ni bikra, kumbe alikuwa ametengeneza mwenyewe hiyo bikra. Nikaamini nimeoa mwanamke ametulia, kumbe nilikuwa nimeoa kahaba. Ila nashukuru wewe ndio umenifungua macho na kuniondolea upofu wa mapenzi. Na baada ya kukuona wewe, so naomba usije ukaniacha, kwa maana wewe ndo macho na dira yangu. Alisema Sudi mpaka nikajikuta natabasamu, kwa maana hayo ndo maneno ambayo nilikuwa natamani kuyasikia na sio yale ya masimango. Hebu naomba niambie ilikuwaje mpaka ukaja hapa na umeshakuwa na wanaume wangapi mpaka kufikia sasa? Sudi aliniuliza. Kiukweli mimi sikuwahi kuwa na mpenzi hata mara moja, ila nilibakwa na rafiki yake baba, na baada ya hapo nilikuwa muoga sana kwa wanaume mpaka nilipokutana na wewe na kukupenda, na sijawahi kabisa kumpenda mwanaume mwingine zaidi yako. Nilizungumza. Kaniambia kumbe ndio maana kitu ilikuwa tight eh? Kumbe ni kwa sababu hujatumika sana. Naomba niahidi basi my love, kipenzi changu. Naomba niahidi kitu kuhusu mapenzi yetu. Na kuahidi kuwa kama wizi ni kosa, basi jua sitokaa kukulaumu kwa kuiba moyo wangu. Na kweli sitamani uwe mtu. Na hata pia usijaribu kuzuia hisia zangu kwako, kwa maana sina pa kuzizika na ninaamini nitakufa zikiwa juu, hata kama mimi nitakuwa nimefukiwa na udongo. Na katika ndoto ambayo naogopa sana kuiota ni ndoto ya mimi kuachana na wewe, kwa maana sitamani kuachana na wewe hata ndotoni, kwa maana nakupenda sana Sudi. Sudi akatabasamu kisha akaniambia kuwa kuanzia amezaliwa hajawahi kusikia maneno matamu kama yale. Sasa tukiwa tunaongea tukashangaa mtu anapiga makofi kisha akasema, Saria, kwa hiyo zile ahadi zote ulizonipa ni uongo? Kwa hiyo unipendi tena? Na wakati uliniahidi kuwa unatamani kuwa na mimi milele, na hata ikitokea nimekufa hata kifo kisitutenganishe, kumbe ni uongo. Ilikuwa ni sauti ya Suleimani. Mimi pamoja na Sudi tukabaki tunamwangalia, kwa maana Suleimani hakuwahi hata kunitongoza hata kwa bahati mbaya. Nikawa nashangaa sasa inakuwaje anasema maneno yale. Sudi akaniangalia kisha akasema, hebu niambie, hichi anachosema huyu ni kweli? Ni kweli mdogo wangu alikutongoza ukamkubalia? Kabla sijamjibu Suleimani akajibu, ni kweli. Najua hata kuambia, ila ninachosema ndo ukweli ulivyo.
Ya kuuliza wewe. Saria, naomba nijibu. Alisema Sudi kwa sauti ya ukali mno. Yaani utasema ni simba mwenye njaa. Ama kweli umependa kaka yangu. Nilikuwa nakutania tu, kwa maana bado mambo siyaelewi elewi. Sielewi Zayana yuko wapi na huyu amekujaje hapa na imekuwaje kuhusu wewe na Zayana? Alizungumza Suleimani. Sudi akashusha pumzi kisha akasema, yaani ingekuwa ni kweli, sijui kama ningekuja kuoa tena kwenye maisha yangu. Kwa maana Saria ndo mwanamke wa mwisho ambaye nimeamua kumwamini. Suleimani akauliza, kwa nini unasema hivyo? Sudi hakutaka kuficha mambo, akaamua kumwambia mdogo wake kuhusu kila kitu ambacho kilitokea kuhusu yeye na Zayana, na namna mimi nilivyokwenda pale kwake na namna ambavyo nilizaa yule mtoto. Suleimani alimwonea huruma sana kaka yake, akampa pole na kumlaani sana Zayana. Kisha akasema, Saria, nakuamini, naomba usije kumuumiza kakaangu. Basi nikaitikia kwa kichwa kwa ishara kukubali. Basi Sudi akamchukua mtoto kisha akaenda chumba kimoja na mdogo wake, na baada kama nusu saa wakatoka. Walitoka wakiwa wamemvalisha mtoto, na hapo katoto changu kalikuwa kamefikisha miaka 2. Kalikuwa karembo mashallah. Suleimani akasema anampeleka mtoto kwenye bembea. Nikawa nimetoa macho hata sielewi. Basi akaondoka na mtoto. Nikashangaa mapazia yanashuka, na baada ya mapazia kushuka Sudi akaniita na kusema nataka tuangalie movie. Nikashangaa projector linawashwa. Yaani sijui hata ya mapazia waliyafunga saa ngapi jamani. Kwa maana ilikuwa ni saa 9 mchana. Ila kulikuwa na kagiza fulani hivi. Basi tukawa tumekaa karibu tunakula popcorn huku tunaangalia movie. Movie ya kwanza ilikuwa ni ya kupigana. Ilikuwa ni movie ya masaa 3. Sasa hata giza limeingia sikuwa najua. Mara ikaanza movie ya kutisha. Alikuwa ameweka movie ya The Nun. Nyie, nilikuwa naogopa sana. Sasa kuna muda nikawa najificha kwenye kifua chake. Nishaachana na movie imewekwa pause. Kisha Sudi akaninua kichwa na kuanza kunikisi. Na wewe sikutaka kuwa nyuma, mtu mwenyewe nampenda, kwa nini simpe ushirikiano? Basi tukaanza kukisi pale, tukakisi, mwisho Sudi akanilaza kwenye kochi na kuanza kunipitisha ulimi wake kwenye masikio yangu. Haki ya Mungu jamani, sikuwahi kufanya hicho kitu tangu nazaliwa. Nikajikuta nimelegea. Sasa ndo akaanza kuzungumza zile dirty words kwenye masikio yangu. Yaani nikalegea kama mbuzi wa kafara. Hapo sijiwezi, natamani mwamba amalize kazi. Alipokuwa na makusudi sasa, akawa ananigusa gusa yani kama hataki vile. Yaani ndege wake mwenyewe manati ya nini? Kaanza kunipunguza nguo, ila alipofika kwenye kunivua nguo za ndani, akawa ananivua na meno, yani zile vishikizo vya kwenye brazia, akawa anavifungua na meno yake. Yaani kuna muda alikuwa anajifanya kajisahau kupitisha ulimi kwenye uti wa mgongo. Hapo mimi niko hoi bin tabani. Hisia zilikuwa zimenijaa mpaka zinataka kumwagika. Amemaliza brazia, akaja kwenye nguo ya ndani, yani ya chini sasa. Hapo ndo aliponivuruga. Mpaka nilikuwa natamani nijivue mwenyewe, nijihudumie mwenyewe. Kwa maana alinivua kwa meno. Kuna muda mara apeleke ulimi kwenye mlango pale, kwenye kipochi manyoya changu, ili mpaka nimaliza kunivua hiyo nguo. Nipo hoi sijiwezi. Sio siri, nilikuwa namhitaji mno. Na alikuwa ananiona namna ambavyo nilikuwa namhitaji. Hakuvunga hata kidogo, kaanza kunipa haki yangu sasa. Guys. Basi bwana, baada ya muda fulani tangu Sudi aingie ndani yangu kwa mara ya kwanza kwenye maisha yangu, nikaanza kuhisi mwili unakakamaa, nikawa kama napata degedege vile. Nikaanza kukosa pumzi, nikajua nakufa, kwa maana mwili ulikuwa umelegea mno. Mara maji yakawa yanaruka ambayo yalikuwa yananifanya nijisikie raha ambazo sikuwahi kuzisikia tangu nimezaliwa. Sasa Sudi alipoona yale maji ndo kama akili yake ikahama, akawa na pump kwa spidi mno. Hapo namsukuma pumzi asitoki mpaka mwisho. Nikaona huyu ataniua. Nikasogea pembeni angalau nipumue, kwa maana sio siri. Baada ya yale maji kutoka, nilikuwa nasikia usingizi na uchovu balaa. Ni kama Sudi alijua alikuwa bado yuko hai, ila aliona aniache nipate hewa kwanza, asije kuniua mtoto wa watu. Ila nilikuwa namuona namna ambavyo alikuwa anateseka. Mwisho kwa uzalendo ukamshinda, akaanza kunipa French kiss. Mwisho tukazama kule. Alipomaliza akasema, sijawahi kabisa kufikiria kuua, ila safari hii huwezi kuniacha, na mwanaume yoyote ambaye atakuja kwako Ajiandae kupambana na mimi. Kwa maana sio kwamba sikuachi tu, na atakaye kusogelea atanijua mimi ni nani. Kwa maana kuanzia leo, kesho na hata milele, we ni wangu. Tena ni wangu wa peke yangu, alisema Sudi, na mimi nikajikuta na tabasamu. Nikashangaa navutwa, kisha Sudi akaninong'oneza na kusema, nataka tena mama. Yaani kwa namna alivyoongea hata nguvu za kumkatalia nilikuwa sinazo kabisa. Basi tukarudia hapo na hapo kidogo akatulia. Akanishika na tukaenda kuoga bafuni. Akawa ananiogesha huku akisema, kuanzia yule malaya aondoke, sitaki kuwa na mwanamke zaidi yako. Nilikuwa nakataa tu, ila wewe ndo mwanamke ambaye hisia zangu zote zilikuwa kwako. Nakupenda sana mama, na nitahakikisha nakupenda na kukulinda siku zote za maisha yangu. Sikuwa na cha kusema zaidi ya kutabasamu tu. Basi siku hiyo sikuwa najua hata Suleimani alikwenda wapi na mtoto. Akarudi asubuhi, na wakati huo tunataniana na Sudi wangu. Yaani kuna wakati nilikuwa namwangalia Sudi naona kama ananionea huruma au Mungu tu amenipendelea. Kwa maana alikuwa ni handsome jamani. Yaani sio siri, nilikuwa najihisi kama mwanamke mwenye bahati sana duniani. Basi Suleimani akawa anatutania, akawa anasema muache kutenda dhambi, sasa mfunge ndoa. Kweli aisee, katuitie shehe basi nivute chombo ndani, alisema Sudi. Shehe wa nini? Mlete baba yake awafungishe ndoa chapo, alisema Suleimani. Tukaanza kucheka tu. Basi mchana tukawa tunashinda wote na Suleimani, lakini ikifika usiku Sudi anataka Suleimani aondoke na mtoto, na Suleimani alikuwa anakubali tu, maana huyu mwamba alikuwa na hisia za miaka, yaani alikuwa ananifakamia kama amenilipia mahari vile. Mpaka yeye akajishtukia kusema sidhani kama hii wiki utatoka salama bila mimba. Nikawa nacheka tu. Yaani nilikuwa namuona Zayana kama ni mjinga sana. Alipata wapi nguvu ya kumsaliti mwanaume ambaye anajali kama Sudi? Handsome na pesa, vitu vidogo vidogo hakosi. Yaani hata akitaka gari lazima angenunuliwa, ila eti yeye akawa anamuona maskini. Na wakati mimi nilikuwa najiona kama nikiolewa na Sudi nitakuwa ndo tajiri wa ukoo wetu. Basi siku moja nilikuwa nimekaa zangu na Sudi pamoja na mtoto. Siku hiyo Suleimani alitoka na kwenda kwenye mishe zake. Simu yangu iliita na baada ya kupokea nikapokelewa na sauti ya kilio ambayo sio siri, ilinishtua sana. Ilikuwa ni sauti ya mama yangu, alikuwa analia. Nikawa namuuliza analia nini? Akaniambia dadangu amesema ameota kuwa anajiuza. Sikuwa najua kama ndo uzee, kwa maana sikuona sababu ya mama yangu kulia hapo, ila nikawa nampa moyo na nikawa napambana kumuondoa hofu mama yangu. Na Sudi wangu alikuwa anasikia namna mamangu alivyokuwa analalamika. So Sudi akasema kuwa atakwenda na mimi wiki hiyo nyumbani kwetu na atakwenda kutoa posa kwa ajili ya kunioa. Basi mama yangu akaanza kushangilia pale na akawa anasema hatimaye kitinda mimba wangu anaolewa halulu, mpaka yani Sudi akaanza kucheka. Basi tukakata simu na Sudi akasema nataka tufunge ndoa na tukishakamilisha kila kitu ndo ataiambia familia yake kuhusu kunioa mimi. Ikabidi niulize kwa nini. Akasema kuwa kila mtu alimkataza kumuoa Zayana ila yeye ndo alilazimisha. Sasa anaogopa kusema anaoa tena wasije wakakataa bure. Basi mimi nilimuelewa kweli. Wiki hiyo tukaenda nyumbani na Sudi pamoja na binti yetu na wazazi wangu. Hawakuwa wanamjua bosi wangu, so hawakujua kuwa nilikuwa nafanya kazi kwa Sudi. Basi Sudi akaanza kuomba msamaha kwa kunibebesha mimba bila ndoa. Basi akaambiwa atoe fidia pale, hata hakubisha. Akatoa faini, ila baba yangu hakutaka kuchelewesha mambo, akamuita shehe, ndoa ikapita chapchap. Yaani hata mimi mwenyewe sikukataa. Ila Sudi alikuwa anafurahia sana kunioa, so alikuwa yuko upande wa baba yangu mno. Basi kama utani nikaolewa bwana. Yaani nilikwenda kutambulisha mchumba kwa wazazi wangu, na siku hiyo hiyo watu wakala na cha mtume. So kesho yake tukarudi mjini Arusha nikiwa ni mke halali wa Sudi. Ila nilipofika pale nilimkuta dada yangu na mwanae wa kike, akawa anataka niende na binti yake kwa maana alikuwa mkubwa. Nikaona hawa wananitania, yaani ndio kwanza naolewa halafu niende na binti mkubwa vile, akinichukulia mume je, nitamlaumu nani? Nilikataa. Na kingine nilishangaa kumkuta dada yangu kule, kwa maana hakuwa anajali kabisa wazazi. Sasa alikwenda kufuata nini? Ila sikutaka hata kumuuliza jambo lolote lile.
Basi tumefika, Sudi akawa anataka tukale honeymoon. Akampatia mtoto mdogo wake, na sikuwa najua hata Suleimani anaishi vipi na yule mtoto, ila sikutaka kuhoji. Basi tukaenda kula honeymoon pale Naura Spring Hotel kwa siku 3, kwa maana shemu wangu alikuwa analalamika sana kuwa mtoto alikuwa anamsumbua, so tukaona tusiendelee kumtesa. Basi kwa mara ya kwanza tangu nafika pale ndo nikaenda kulala kwenye chumba cha Sudi. Nilikuwa naishia kuingia kufanya usafi tu, na alishawahi kuniambia kuwa hawezi kuingiza mwanamke chumbani kwake kama sio mke wake. Basi Sudi akataka kuleta mfanyakazi, ila nilikataa. Akaniambia kuwa anaogopa nisije nikachoka alafu nikashindwa kabisa kutekeleza majukumu yangu kama mke. Ila nilimtoa wasiwasi kwa maana sikuona sababu za kuwa na dada wa kazi, na wakati tulikuwa na mtoto mmoja tu, na kazi za ile nyumba hazikuwa nyingi hata kidogo. Basi Sudi akanielewa, akawa anasema kuwa amepata bahati sana ya kuwa na mimi. Na kweli nilikuwa namhudumia yeye na mtoto vizuri. Ila mtoto akamletea kitanda chumbani, kwa maana kwenye chumba ambacho nilikuwa nalala na yeye Sudi ambaye ni mume wangu, kwani kumwacha mtoto kwenye chumba chake peke yake nilikuwa naona kama ni kumkatili mtoto na ni hatari pia. Ingawa nilikuwa naamini kuwa ndani ya ile nyumba hakuna shida. Basi maisha yetu yakawa yanaendelea na Suleimani akarejea zake jeshini. Yaani huyu alikuwa ni shemeji la kimataifa, kwa maana alikuwa ananipenda mno na ndio mtu pekee kwenye familia ya mwanaume ambaye alikuwa anajua Sudi ameachana na Zayana na kunioa mimi. Sasa siku moja tulikuwa tumetoka zetu out, mimi na mume wangu kipenzi Sudi pamoja na mtoto wetu. Tulikuwa tumekwenda sehemu za kuchezea watoto. Mara simu ya Sudi ikaanza kuita, alikuwa ni mama yake. Basi Sudi akasogea pembeni kisha akapokea simu, na mama yake sijui alikuwa anasema nini, ila baada ya Sudi kukata simu alikosa raha kabisa. Kabidi nimuulize shida nini. Akaniambia ataniambia tukifika nyumbani, ila alikuwa anashindwa kabisa hata kula. Basi tukarudi nyumbani akiwa na raha. Tulikuwa tunatafuta usingizi. Akaniambia kwa mama yake amempigia simu anasema kuwa nimemkataa mtoto na nimemfukuza wakati nimetembea na house girl. Hivi huyu malaya anataka nini kwenye maisha yangu? Nilimfuata na kumkumbatia, kisha nikamwambia kuwa asijali na nipo naye, so asiwe na mashaka. Basi asubuhi nikashangaa namuona Zayana anakuja tena kwa matambo na kupitiliza moja kwa moja mpaka chumbani kwa Sudi. Na Sudi hakuwepo. Alipofika tu akaniuliza alikuwa na mwanamke gani? Nikashindwa hata kumjibu kuwa ni mimi ndo mke wa Sudi. Basi tukawa tunapiga story pale mpaka Sudi aliporudi. Yaani alikuwa ananielezea namna ambavyo alikuwa anafanya ujinga wake, namna ambavyo alikuwa anabadilisha mabwana. Nikawa nashangaa ni kwa sababu gani anataka kurudi kwa Sudi. Ila nikasema nikae kimya na kumwacha muhusika mwenyewe aamue cha kufanya. Basi Sudi alirudi akasimama na kwenda kumpokea kana kwamba mke anakwenda kumpokea mume wake. Roho ilikuwa inaniuma balaa na nilikuwa natamani kupasuka kwa wivu, na pia nilikuwa na wasiwasi huenda Sudi akawa anampenda bado mke wake. Ila alipomuona alimwangalia kwa mshangao, kisha akamuuliza nini ambacho umefuata hapa? Akajibu, nina kingine cha kukifuata zaidi ya kukufuata wewe kipenzi changu, na nashukuru sana kwa kuwa hujai kuwaambia wazazi wako kwa kutokuwepo kwangu, maana wamenipokea kwa mapenzi mazito sana, kitu ambacho sikuwa nimekitegemea kabisa. Zayana, mimi sasa hivi ni mume wa mtu, naomba uondoke na uniachie ndoa yangu, kwa maana nampenda sana mke wangu, alisema Sudi. Hapo kidogo nikawa nasikia nafuu kwenye moyo wangu, kwa maana kwa mara ya kwanza nilikuwa na wasiwasi sana. Acha uongo bwana Sudi, umeoa lini? Au unataka unikatae kwa ukuacha na wakati unajua kuwa nakupenda bado? Akawa anazungumza Zayana na Sudi akanisogelea na kunishika mkono, kisha akasema, unamuona huyu mwanamke? Huyu ndo mwanamke ambaye nampenda, na huyu ndo mwanamke ambaye nadhani Mungu alikuwa anatakiwa kunikutanisha naye mwanzo, kwa maana amenisahaulisha mpaka ubaradhuli wako ambao ulinifanyia wewe. Zayana alinisogelea na kuniweka kibao. Nikashangaa na Sudi anamweka kibao mpaka dondoka chini na kumwambia kuwa yeyote anayegombana na Saria wangu Basi atakuwa anataka vita ya wazi wazi na mimi. Hivyo ule mlango ulioingilia naomba utumie huo huo mlango kutoka, alisema Sudi, kisha akanishika mkono akamfuata mtoto ambaye alikuwa amekaa kwenye kiti anashangilia bila kuelewa kinachoendelea. Kisha akambeba kwa mkono mmoja na mkono mwingine akanishika mimi. Tukaanza kuongozana kuelekea chumbani. Hapo Zayana anasonya tu kama paka mzee. Mara nikashangaa SMS inaingia kwenye simu yangu inasema, mimi na wewe tumeshalipana. Ile nyumba ambayo nimewajengea wazazi wako ndo malipo yangu. Na nilifanya makusudi kusababisha ubebe mimba ya mume wangu kwa maana mimi sina kizazi. Naomba kesho asubuhi nisikukute kwa maana hata mtoto ni wa kwangu. Na mimi na wewe tumeshamalizana. Nikamwonyesha zile SMS Sudi, akasonya kisha akasema, kama anajifanya yeye kichaa basi mimi ni mwenda wazimu. Basi kesho yake mume wangu hakutoka kabisa, ila mpaka saa 6 mchana sikuona SMS wala sura za Zayana. Sudi akasema kuwa huenda yupo sehemu anasubiria nitoke, so ngoja tuone. Basi Sudi akaa kama anapiga simu sehemu, kisha akaenda kufuata gari na kutoka. Kitendo cha mume wangu kutoka tu, nikashangaa Zayana anaingia akiwa ameshika kisu, akiwa anaita, wewe malaya, mchukua wanaume za watu, toka nje. Nikaanza kutetemeka, nikamtumia SMS Sudi kuwa Zayana amekuja. Akanambia keshamuona, so nisijali, kama ameniita nitoke basi nimsikilize. Basi nikamwacha mtoto chumbani kwa maana nilikuwa naogopa asije kamdhuru mwanangu. Akawa ananisogelea kisha akawa anataka kuja kunichoma kisu. Nikasikia sauti inasema upo chini ya ulinzi. Yaani sijui alikuwa anajiamini nini wakati ni mwoga kupita kiasi. Kwa maana aliangusha kisu kwa uoga chini kisha akaanza kulia. Sudi akawa hataki hata kumwangalia usoni. Akataka aende kulala sero kwanza. Kweli alala sero kwa wiki nzima, na mimi ndo nikamuonea huruma na kwenda kumtolea mdhamana. Ndo akaanza kuniomba msamaha na kuniambia kuwa hana mtu yeyote upande wake, ndio maana alikuwa anataka hata akifa akafia kwa mwanaume ambaye anampenda sana. Kwa maana alikuwa na uhakika kuwa Sudi alikuwa anampenda. Akaniambia kuwa hapo alipo alikuwa ni mwathirika na anatembea na pempasi, kwa maana hawezi kuzuia haja zake kutokana na kuharibika sana kwa sehemu zake za siri. Nilimwonea huruma ila sikuwa na cha kumsaidia. Nikawa nampa pole tu, kwa maana ndio kitu pekee ambacho nilikuwa naweza kukifanya kwa ajili yake. Nikampa 100,000 akaondoka na kuniahidi kuwa hatokaa arudi tena kwa Sudi, kwa maana ni ujinga wake kumchezea mwanaume ambaye alikuwa anampenda sana kwa kuendekeza starehe. Basi akaondoka zake na maisha yangu na Sudi ambaye ni mume wangu yalikuwa mazuri, ila dada yangu akaanza kusema kuwa nilikwenda kwa mganga gani mpaka nikampata mtu kama Sudi. Nikamjibu kuwa Mungu ndo kanipa ubavu wangu wa kweli. Akawa anataka sana niwe nakaa na mwanae nyumbani kwangu, ila sikutaka mazoea sana na ndugu wasije kaniharibia ndoa yangu bure. Sudi alikuwa ni zaidi ya mume na baba kwangu na mwanangu, kwa maana alikuwa rafiki yangu, mshauri wangu, kichaa mwenzangu, na hakika Mungu alinipendelea sana kwa kunikutanisha na Sudi. Baada ya muda fulani tukasikia kuwa Zayana amefariki, ila angalau hajamwambukiza mtu yeyote yule magonjwa yake. Na Sudi hakuficha kitu, akaambia wazazi wake mambo yote ambayo Zayana alimfanyia, na wakataka wafanye sherehe ya kunipokea kwenye familia yao, na nikafanya sherehe upya, na maisha yangu na mume wangu Sudi pamoja na binti yangu kipenzi yakawa yanakwenda vizuri sana. Guys, sina cha kusema zaidi ya kusema asante Mungu kwa kila kitu. Jamani, huu ndio ulikuwa ni mwisho wa story ketu aka ka mimba ya kijakazi. Tukutane siku nyingine kwa ajili ya simulizi mpya ambayo nitakuletea hapa hapa Light Simulizi. Mimi naitwa Trishi. Asante kwa kunichagua, asante kwa kunipenda, asante kwa kuchagua Light Simulizi. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Love you so much. Bye bye.